Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kelvin Sige Junior, Chamwino Finest kama kawaida, na kupitisha kwenye zile story mbalimbali ambazo zimetrendi katika siku husika. Bwana, katika siku ya leo, mbali na mengi ambayo yamejitokeza, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimejitokeza kwa mlinzi wa kikosi cha Young Africans Ibrahim Bacca. Wengi wamezoea kumuita Koplo, wengi wamezoea kumuita Afande kulingana na upambanaji wake uwanjani, lakini kile ambacho ulikuwa ukifahamu bwana, Ibrahim Bacca ni afande kabisa kabisa, yani kutoka pale jeshi la kuzuia magendo visiwani Zanzibar KMKM, sawa. Sasa katika siku ya leo bwana, taarifa njema kwa mlinzi huyu wa kikosi cha Young Africans ambaye pia ni mtu imara zaidi kwenye nguzo ya ulinzi ya kikosi cha Yanga bwana, amepandishwa cheo na jeshi la kuzuia magendo pale visiwani Zanzibar kutoka kwenye cheo cha ukopro na kuelekea kwenye cheo cha sergeant, sawa. Kwa hiyo Ibrahim Bacca bwana amepanda nyota, sawa, naweza nikasema amepanda nyota baada ya kusogea kwenye cheo alichokuwepo awali, lakini amesogea sogea pia kwenye cheo kingine kabisa. Haya ni mafanikio makubwa kwake, mafanikio makubwa pia kwenye karia yake ya soka, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mbali na mengi ambayo anayafanya akiwatumikia Young Africans, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kwenye jeshi la kuzuia magendo pale visiwani Zanzibar KMKM. Kwa hiyo Ibrahim Bacca bwana amepata nafasi ya kupanda cheo kutoka kwenye cheo cha ukopro mpaka kwenye cheo cha sergeant. Sasa naweza nikakuuliza ndugu yangu, hivi ulijisikiaje pale ambapo ulipata taarifa ya kupandishwa cheo kazini kwako? Wewe ambaye unanitazama kwa hivi sasa, unaweza ukashare pia ujumbe wako mfupi hapo chini tukapata nafasi ya kuupitia na kuweza kuona kile ambacho umetuandikia. Lakini hakikisha unakuwa wa kwanza kusubscribe, lakini pia unabofya alama notification hapo juu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, sawa? Lakini mbali na hili la Ibrahim Bacca kuweza kupandishwa cheo bwana, hapo kesho ikumbuke kwamba mchezo wa Kariakoo Derby kwa wanawake, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Simba Queens watakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex kuweza kukaribisha Yanga Princess. Bwana, uhasimu ambao huko kwa wanaume ama senior team unaweza ukawepo pia huku. Mbali na changamoto ambazo zipo kwa hivi sasa katika soka la wanawake, wadhamini wameendelea kujitokeza, soka linaonekana linakuwa kwa kasi sana, lakini kikubwa ni kuelekea huu mchezo wa Kariakoo Derby katika siku ya hapo kesho. Dabi ya wanaume bwana ilikuwa na kipengele, si ndio? Lakini hii tunaambiwa kwamba dabi imenyoka, mambo yatakuwa mazuri katika siku ya hapo kesho. Lakini kikubwa siku hii leo, mmoja asizuiliwe tu kufanya mazoezi, si ndio? Yanaweza kujitokeza mengine kabisa yale ambayo yalijitokeza katika siku zilizopita kwa wale wanaume wa Kariakoo, sawa. Bwana, kuelekea mchezo huo takwimu zinaibeba sana Simba Queens ambao walikuwa wakiibuka na ushindi zaidi pale ambapo wanakutana na kikosi cha Yanga Princess. Kwa hiyo huu mchezo naweza nikasema unaweza ukawa ni mchezo wa kisasi. Mchezo wa awali ulitamatika kwa Simba kupata ushindi, sawa. Mchezo wa mwisho wanakutana. Lakini kwenye michezo mingine, mchezo wa ngao ya hisani tulishuhudia Simba Queens na Yanga Princess, mchezo ukiisha kwa sare ya bao 1-1, lakini Simba Queens akafanikiwa kupita kwenye mikwaju ya penalties. Lakini mchezo wa hapo kesho ni mchezo wa kisasi, ni mchezo ambao kila mmoja atahitaji kuweza kupata alama tatu ili kuweza kujisogeza katika nafasi nzuri zaidi.